Imetosha kuona vijana wetu wakiwa nyumbani na chakula. Maanake gharama maisha imeenda wapi? Gharama maisha imeenda wapi? Huyu kijana unamuona hapa anauza, hii ndio stock yake maisha yake nzima. Hii ndio stock yake maishani mwake. Na hii stock huyu kijana anafaa lipe karo ya shule. Na hii stock huyu kijana anafaa lipe kodi ya nyumba. Na hii stock huyu kijana anafaa apate chakula ya kukula nyumbani. Na hii stock huyu kijana anafaa maisha yake iwe mema. Hii serikali ni ya upuzi, si upuzi? Ni ya upuzi, si upuzi? Na huyu kijana kuanzia asubuhi bado hajauza stock. Tuko tuna stock hapa ni nyanya, nyanya 10, vitunguu 11. Jamani, hii ni maisha gani mnataka watu wa Voi? Hii ni maisha gani mnataka watu wa Voi? Kwa hivyo siku ya leo nataka ninunue hii stock yote na ninunue na hii stew leo hii. Na hii stew ni ya Sifuna. Umepewa stew iko hapa live live. Na sasa kuku ni pesa ngapi? Kuku ni pesa ngapi? Imagine kuna baba hapa anafaa lishe watoto wake na ni kuku mbili peke yake. Anafaa lipe kodi ya nyumba, anafaa lipe karo ya shule, anafaa nunue chakula, na hizi kuku wawili, hawa kuku wawili hata kupata mteja inakuwa ni shida. Kwa sababu wakati mtoto wa maskini anakula kuku, mnanisikiza mnisikizi? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala. Wakati kijana hapa Voi hapa ama hapa Kenya mzima anafaa kule ale kuku, ni kwa conditions mbili. Hapa Kenya maskini kupata pesa ya kununua kuku ya kula ni shida. Ili akule kuku lazima yeye mwenyewe awe ni mgonjwa, ametengenezewa kuku, ama kuku mwenyewe ni mgonjwa. Jamani, hii ni ungwana. Lazima ugonjwa wake ndio kule kuku. Lazima kuku awe mgonjwa ndio umle. Upuzi si upuzi, usherati si usherati. Hii ni ungwana si ungwana. Mimi nataka niwaelezee hivi, wananchi wa Kenya, imetosha kuona watu wetu wakihangaika. Kwa hivyo tusikubali kutumika, tusikubali kupewa ahadi tamu yenye haitaleta mazao baadaye. Na nyinyi ndio mtaniambia siku ya leo, si ati tukikuja hapa kama one term, kesho ukiona watu wa two term tena unapiga two term. Hiyo hatuwezi kubali. Wewe mwenyewe uliambiwa utapewa kazi, uliambiwa hukuambiwa? Uko na kazi? Uko na kazi? Hapa uko na kazi? Kisha unakuja hapa unasema two term. Two term ya nini?